Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
Waislamu katika kaunti ya Mombasa leo hii wameungana na maelfu ya waumini wengine duniani kote kusherehekea sikukuu ya Eidul Adha. Katika viwanja vya Tononoka, Eid imeswaliwa chini ya uongozi wa Sheikh Abu Hamza. Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini na kisiasa pamoja na mamia ya waumini. Wakizungumza baada ya swala, viongozi walihimiza wananchi kuendeleza amani, mshikamano na kusaidiana hasa katika kipindi hiki cha Eid. Viongozi waliohudhuria pia walitoa wito wa kudumisha umoja na maadili mema katika jamii.
Nataka kuwatakia Waislamu wote na Wakenya wote Eid Mubarak.
Musa, mzazi wa Musa,
Tuwe na Eid njema, Eid ya furaha, Eid ya kuzingatia wale walioko chini, Eid ya kuhakikisha
mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 4 anasema anaitwa Musa, mzazi wa Musa.
tumeimarisha amani, umoja katika taifa la Kenya. Na hii serikali kama ilivyodhahiri juzi rais alipomaliza ziara yake, Wakenya wengi sana, I mean, watu wa pwani wengi sana wameimarika katika ndani ya serikali hii.
Tunajua bei zimepanda sana. Tunaomba kwa mabadiliko lazima yaje ili mji wetu ubadilike na Kenya ibadilike kwa jumla.
Hii swala tunaelekea kutekeleza ibada ya kuchinja ambayo kwamba ni sunna ya mtume wetu Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mtoto wake Nabii Ismail, Mwenyezi Mungu akamwamrisha achinje kondoo badala ya kumchinja mtoto wake Nabii Ismail. Kwa hivyo tunafata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim.
Eidul Adha huadhimishwa na Waislamu duniani kote kwa kukumbuka utiifu wa Nabii Ibrahim kwa Mwenyezi Mungu pamoja na ibada ya kuchinja wanyama kwa ajili ya sadaka na kusaidia wasiojiweza katika mwezi wa Dhulhijja. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Alishe.